Shalom na wasalimu kupitia jina la Yesu, Bwana wa Mungu. Mimi niwashukuru sana watumishi wa Mungu kwa kazi mnayoifanya. Msikate tamaa, msichoke, Mungu atawalipa. Maana kazi mnayoifanya nadhani naweza ukajisahau, ukasema pengine unapiga tu kelele zisizokuwa na faida, lakini kupitia kinywa chako kuna watu wanafunguliwa. Kupitia kinywa chako kuna watu wanamwamini Yesu, wanamrudia Mungu, wanaacha matendo yao. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, msiache kufanya kazi kama ambayo Mungu aliwaitia. Mimi niwashukuru sana na nitazidi kuwaombea, mzidi kufanya kazi, tuzidi kushirikiana, tufanye kazi ya kumrudia Mungu, amrudie, ili kila mtu aje ahukumiwe kwa haki. Neno litembee kwa kila mwenye sikio aweze kusikia, mwenye macho aweze kutazama. Maana najua sasa hivi hali ya dunia ni mbaya sana. Kwa hiyo ninapoona watumishi wa Mungu mnainuka kusimama, mpo tayari kufa kwa ajili ya Yesu, ni kitu ambacho mimi mwenyewe kinanipa faraja sana kwamba hakika Yesu yupo, watumishi bado wapo. Kwa hiyo mimi niseme tu asante, lakini msichoke. Najua kila kazi, hakuna kazi ambayo haina vita. Mtatukanwa, mtazalauliwa, lakini neno litakuwa limefika. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja kwamba msikate tamaa katika mapito mnayopitia, katika shida, taabu. Najua hata watumishi au wachungaji au maaskofu wana uwezo wa kuwageukia, Wana uwezo wa kuwageukia na kuanza kuwapiga mawe na kuanza kuwapinga kwa mnapotosha watu. Lakini mimi niseme Mungu ni Mungu, na amesema agizo kuu la Mungu, enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili, vingine vya ziada sana. Kwa hiyo nasema tutukanwe, tuzalauliwe, tutengwe, tusimwache Mungu. Baba yangu mbarikiwa, usikate tamaa. Najua imefika wakati unataka kuchoka, nimeona posti ukawa unanungunika, moyo unauma, lakini mimi niseme Mungu ana makusudi na kila neno unalolitoa katika kinywa chako lina maana na lina kusudi kwa mtu mmoja. Kwa hiyo unaweza ukatamka kitu au ukazungumza jambo likapingwa na watu 100, lakini watu 10 wameshalielewa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba jipe moyo baba yangu, usikate tamaa. Ndugu yangu hapo Pascal Kasiani, usikate tamaa. Nyinyi ndo nimebaki nawaona, na mzee wangu Abiudi Misholi, mimi ndo nawaona, hakuna mwingine tena ambaye anasema yupo tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Na mimi kwa hiki kitu nabarikiwa sana, nafarijika sana, maana ninapoona hali ya vijana inazidi kuharibika, nateseka, moyo wangu unauma. Kwa hiyo lazima tufanye jambo. Najua mbele za Mungu hakuna linaloshindikana. Ambao wameamua watafuata misingi yao, walioamua watamrudia na kushika misingi yake Mungu. Kwa hiyo tushikamane tu kwa maombi, kwa kuombeana, injili isonge mbele. Na wachungaji, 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 mkae makini sana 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 sana. Hali ya dunia inahitaji Roho Mtakatifu na hofu ya Mungu kuwa ndani yenu. Nje na hapo kanisa linaenda kutumbukia shimoni. Maana sasa hivi kahaba anaweza kuja kanisani kwa kazi special tu kuangusha watumishi. Kanisa usipokaa vizuri linaweza kuvamiwa na hiyo roho, ikaikumbi, ikashika madhabahu, ikaleta shida ndani ya kanisa. Kwa hiyo lazima tukae vizuri. Hata waimbaji hawa kaeni nao sana, mkae nao kwa umakini mkubwa, maana waimbaji wengi sasa hivi injili zao ni za kuchakachuliwa. Anaweza akavaa sura ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu mkali. Anataka kupandikiza roho kwa wengine na kuja madhabahuni na mavazi ya ajabu ajabu. Mchungaji bila kushtuka anasema huyu mwimbaji ana jina, anafahamika, watu wanabarikiwa kiimba, kumbe kuna roho anapandikiza. Anavaa nguo nusu uchi, nguo za ndani zinaonekana. Kanisa roho huwa zinakuwa na kitu cha kuambukizana kile, watu wataanza kuiga na unakuja kushtuka kama mchungaji, kanisa limeshavamiwa na kulirudisha ni kazi ngumu. Kwa bila macho ya kiroho huwezi ukatambua. Kwa mimi nikwambie tu kwamba shituka sana, kesha kwa kumwomba Mungu katika hilo kundi ambalo Mungu amekupa, Mungu aweze kutimiza kusudi lake. Na mimi najua hakuna kilicho kigumu mbele za Bwana. Ukiomba kikupa macho, hakuna kitakachoharibika. Ukikaa bila macho ya kiroho, utafuga, utafundisha, utachunga, utahubiria hadi majini bila kujua wewe. Maana sasa hivi majini yanaabudu. Wachungaji wengine majini, mapepo kabisa, maagent wamevaa sura ya kondoo, kumbe ndani umbwa mwitu kabisa. Anaweza kaja ni kama ana nia nzuri sana ya kuipenda kazi yako, mshirikiane, muandae pengine ni mikutano au semina za watu kuonywa katika maadili ya Mungu, kumbe nataka kukupoteza. Kwa hiyo tukae sana vizuri, tukijua kwamba mwisho wa dunia umekaribia. Yesu anarudi. Kila aliye chini yako utakuja umtolee hesabu. Hapo ndo pa kuzingatia kwa wachungaji mlioitwa, lieni sana na kukesha. Mungu awape miongozo. Walioitwa kwa jina la Yesu ni wengi, lakini wateule ni wachache.
Tukae makini sana. Dunia hii sasa hivi inahitaji nguvu ya Mungu. Achana na mambo ya kujua jua haya, achana nayo. Mi wachungaji wengi wapo, wengi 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 ambao niliwakubali, lakini hadi sasa point zero. Wanavyofanya vitu vya ajabu madhabahuni, wanavyofanya vitu vya kutisha, mimi nakata tamaa, nachoka kabisa. Kwa kinachobaki, shika sana ulichonacho. Na kanisa lisilokuwa na hofu ya Mungu, kwa uliye amua kwenda mbinguni, hama hapo, sio mahali salama hapo. Achana na mambo ya kujua jua kwamba utaleta uamsho, achana nayo, utakufa vibaya. Yesu akajaribiwa, metoka kwenye maombi ya siku 40, alijaribiwa. Wewe ni nani ambao unakesha kufunga tu mifungo tu? Huwezi. Wewe ni nani unaweza kumbadilisha mtu? Ni ngumu bila nguvu ya Mungu kuhusika. Simama na Mungu atengeneze maisha yako. Simama na Mungu. Hali ya dunia ni mbaya. Nadhani sasa hivi kuna roho iliyoachiliwa ya tamaa za mwili. Tamaa ya mwili imeamka, imechochelewa ndani ya vijana. Shida tupu imetokea. Kanisa limekamatwa na roho ya zinaa. Hicho ndo chanzo cha Yesu kuja kuangamiza Sodoma na Gomora kipindi cha Nuhu. Hayo hayo, hamna mengine. Nadhani kwa Watanzania tutakuwa tumejifunza kilichomkuta Marekani. Kwa hiyo tukae makini sana tukijua Yesu yupo na anajibu maombi. Na wewe mshirika, achana na mambo ya kujuajua sana, achana nayo. Mambo ya kufata miujiza, tafuta miujiza kupitia jina la Yesu. Wewe mwenyewe omba, utajibiwa, maana umepewa mamlaka katika Luka 10:19 ya kuamrisha chochote kile na kinakuwa. Ukiomba hujajibiwa, rudi chini ya mkono wa Bwana, omba tena, omba toba, omba toba, rudi, omba hitaji lako, utajibiwa. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni mtafunguliwa. Yesu yupo karibu zaidi ya mavazi yako. Mkaribishe awe ndani ya moyo wako, awe ndani yako, asiwe juu yako. Mungu ni mwenye hasira, anaweza kafanya kitu ambacho hukutegemea. Hatari kubwa iliyoikumba dunia. Nabii mkubwa anakamata watu, anaharibu watu, anapotosha watu. Bila watumishi wa Mungu nyinyi kuamka, kuitetea, kusema kweli iliyo ndani ya jina la Yesu, hakuna atakayeweza. Tumrudie Yesu na hili neno Yesu hazihakiwi. Kuna jambo linaenda kuikuta Tanzania. Tusipokaa makini, watumishi kuomba, kuzipinga hizi roho, Tanzania inaenda kuvamiwa. Sio kwamba sisi ni wakamilifu sana, au sio kwamba Marekani ndo ina uasi mwingi sana. Hapana, ila Tanzania ni neema tu. Mshike sana huyu Mungu, tumwabudu sana huyu Mungu, tuitetee kweli ya Mungu, tufanye injili wana injili hadi kufa kwetu. Tusimwache mtu apotee, tukubali kufa, kukatwa vichwa kama Yohana. Tutafika. Mungu ni mwema, hawezi katuacha tukaaibika. Ni mwalimu mwema sana, mimi nampenda sana, maana kila unachoomba natenda. Kwa hiyo niwakumbushe tu Watanzania, dunia imeisha, dunia imeisha, hali ya dunia ni mbaya. Yesu anarudi. Nimalizie hapa, mbariki.